Njia pekee ambayo shetani anaitumia kuzuia watu wasipokee ile kweli mara baada ya kupata wokovu, kuijua ile kweli, ni kupofusha fikra, akili za watu, ili nuru ya Kristo isiweze kuzuka, isifunuliwe ndani ya mioyo ya watu. Wakorintho wa pili sura ya 4 mstari wa 3 hadi wa 6. Maana nuru ya Kristo ikizuka, watu watajijua wao ni nani, utambulisho wao katika Kristo ni upi. Wataanza kujua yapi yaliyokusudiwa kwenye maisha yao, wataanza kujua mamlaka yao ni ipi. Kuna vitu vitaanza kufanya kazi katika ulimwengu wa roho mara baada ya nuru ya Kristo kufanyaje? Kufunuliwa kupitia kweli ya Mungu. Shetani, ugomvi mkubwa ni kwenye ufahamu, ni kwenye kweli ya neno la Mungu. Wakorintho wa pili sura ya 10 mstari wa 3 hadi wa 5 anasema vita yetu sio damu na nyama, bali juu ya nini? Bali ni ngome ya mawazo, tukiangusha kila fikra, kila mawazo yapate kutii elimu ya nini? Ya Yesu Kristo. Shetani analeta mafundisho ambayo yanakuwa kinyume na mafundisho ya Yesu Kristo. Ndio kitu ambacho ufalme wa giza unafanya. Baada ya kuambia katika sadaka ya damu ya Yesu Kristo, Yesu Kristo anayechukua yote, unaambiwa chinja damu, umwage, fanya moja mbili tatu. Ni kupindisha mafundisho ya Yesu Kristo ili mioyo ya watu isimtegemee Yesu Kristo, itegemee vitu na kuwategemea wanadamu. Vita kubwa iliyoko sio wachawi waliotokana na familia ya baba zetu wala waganga, maana kwenye kila familia, kwenye kila ukoo wachawi wapo, washirikina wapo. Sema muda mwingine wamejificha tu, ila wapo. Kama una macho unajua kuna uchawi hapa, kuna ushirikina, kuna uganga. Hiyo sio vita kubwa. Vita kubwa ni wewe mara baada ya kuokoka, kweli ya Mungu isifunuliwe ndani yako.